Diwani oye! Mbunge oye! Chama cha Mapinduzi oye! Waheshimiwa viongozi mlioko hapa na wananchi wote mlioko hapa, nimefika katika maeneo haya ya kata ya Kimnyak, kijiji cha Olevolos, kwa ajili ya kufanya kuonana na wananchi, kusikiliza changamoto zao, lakini pia kuchukua changamoto zingine zilizopo, lakini pia kutatua yale ambayo yanatatulika kwa hapa kwenye ngazi ya kata na ngazi ya wilaya na mkoa na baadaye kwenye bunge. Lakini baada ya kuzungumza na wananchi, nimefika sasa kwenye eneo hili pia kwa ajili ya kukabidhi viti na meza vyenye thamani ya shilingi milioni 2 na laki 1 kama na 67 milioni. Kwa hiyo na kwenda kukabidhi kwa mratibu ambaye ndiye anasimamia shule zake za msingi na sekondari. Sasa ili ajue na diwani na mtendaji wetu wa kata wajue namna ya kuwagawia hizi shule kwa uwiano au kwa namna tutakavyoona wao. Maana mimi nilikuja nikisema shule ile ambayo ina changamoto kubwa sana, lakini nimeambiwa shule zote ni kama vile zimelingana kwa changamoto. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo sana wakabidhi wao ili basi waweze kuona namna gani wanaweza wakasaidia walimu wetu ili waweze kukaa kwa raha na mstarehe, kutoa huduma na kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo mratibu na mwenyekiti wa chama shika na diwani, karibuni sasa tuweze kuna na hata mmoja basi. Usipandishe juu, usipandishe juu waonekane. Walimu tushike tu wote walimu. Tuonekane. Kuna mwalimu yuko nyuma na katibu wetu wa chama njoo. Njoo katibu cha, shika tuweka tu mkono kama walimu na mwenyekiti wa kijiji hiki sijui kama yupo. Waonekane tu ili kama kumbukumbu. Bado?
Tayari.
Beda tuambie.
Tayari.
Chukua vizuri, sio kasema tayari alafu baadaye inaonekana kama vile vidudu.
Iko sawa.
Tayari?
Eh.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Samia Suluhu Hassan oye! Asanteni.
Kwa ukarimu wako na kutujali na kwa zawadi hii kubwa sana. Tupige makofi kwake.
Kimnyak oye! Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kimnyak, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama na wananchi wote wa kata ya Mheshimiwa mbunge, nichukue nafasi hii kwa niaba ya walimu na idara ya elimu ndani ya kata ya Kimnyak kipekee kukushukuru. Kwenye idara ya elimu umekuwa hujawahi kutuacha, umetugusa katika mambo mbalimbali. Umetugusa sekondari kama ambavyo imeelezwa kwenye upande wa bweni, umetugusa shule ya msingi Kimnyak kwenye choo, umetugusa shule ya msingi Seliani kwenye ukarabati wa madarasa, na hatimaye leo unaenda kugusa walimu. Tumekuwa na changamoto kubwa ya viti na meza kwa ajili ya walimu. Tukushukuru sana Mheshimiwa mbunge. Umesema kwamba umetupa kidogo, lakini kwetu sisi hichi sio kidogo, ni kikubwa haswa kwa sababu umetupa kwa upendo ukiwa kama baba. Tunakushukuru sana, Mungu akubariki, akuongoze kwa kila unachokifanya. Karibu tena kata.